Karibu tena mtazamaji katika sehemu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Wafanyikazi wa halmashauri ya bandari nchini KPA wana kila sababu ya kutabasamu baada ya bunge la taifa kuelekeza tume ya kuratibu mishahara nchini SRC kushughulikia makubaliano yaliyoafikiwa ya mwaka 2021 hadi 2022. Juhudi hizo ni baada ya mbunge katika eneo la Mvita Abdulswamad Nassir na muungano wa wafanyikazi wa bandari kutoa ombi kwa bunge la taifa. Mwenyekiti wa Leba pia amesema kuwa hatima ya wafanyikazi 247 ambao walipoteza nafasi zao za kazi itajulikana wakati mkutano na waziri wa fedha utakapoandaliwa mwezi ujao.
SRC waliweza kutoa stakabadhi ambazo kwamba hazina mwelekeo wa sheria. Hii sheria, kuna sheria ambazo kwamba zinapita delegated legislation. Huwezi tu kuinuka na ukasema unatoa memo na ikawa ni sheria, Madam Speaker. Kwa hivyo leo wafanyikazi wa KPA, nashukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya jukumu langu kama mjumbe wao na wanalipwa mshahara wao vile inavyoweza kustahiki, Madam Speaker.
Ni muhimu wa komiti tekelezi, Implementation Committee, ifanye kwa haraka iwezekanavyo kuona kuwa wanachukua mapendekezo ya hii komiti kuona kwa watu wa KPA wameweza kulipa. Mheshimiwa Spika, pia vile vile tunasema kuwa kibinadamu, wakati huu mgumu wa corona, watu wote wale waliofutwa waweze kurejeshwa kazini na kuona kuwa wajikimu na maisha yao kama kawaida.
Wafanyikazi wa bandari ni wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika hali ngumu, hali za hatari wakiwa pale bandarini. Kwa hivyo mimi nasema watu walikubaliana katika mjadala wa pamoja, dock workers wakaeka kidole, pia KPA wameweka kidole na kusema tunaweza kuwapatia mishahara yao na posho zao na wala haitaathiri katika ule uchumi ambao sisi tunautengeza pale katika bandari. Kwa hivyo iwapo bandari imesema inaweza, kwa nini SRC iseme haiwezi? Na wale wanajua yale mapato wanaoyapata na wanajua wale wafanyikazi.
Tukiachana na hayo, mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo kutoka eneo la Kapyego, kaunti ya Elgeyo Marakwet anauguza majeraha baada ya kupokea kichapo cha mbwa kutokana na maafisa ama kutoka kwa maafisa wa GSU kutoka kambi ya Kapyego. Mwanamume huyo amesema kuwa alipokea simu kutoka kwa afisa mmoja wa GSU afike kwenye kambi hiyo, na baada ya kuitika wito huo alifungwa na kwa kamba kabla ya kupokea kichapo kwa muda wa saa 4. Familia ya jamaa huyo sasa inataka serikali kuingilia kati, mpendwa wao wapate haki, huku wakitaka maafisa hao wachukuliwe hatua za kinidhamu. Hata hivyo, kamanda wa polisi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet Patrick Lumumba amesema kuwa anafahamu kisa hicho na maafisa wake wanaendelea na uchunguzi.
Wakati nilienda nikafika station, nikakuta Edwin ako na hao maskari wako. Nikaambiana ni mimi nilipigiwa simu ndio huyu nimefika. So baada ya hapo wakaniambia enda ndani. Nikaingia ndani nyumba ingine iko hapo ya hema. Wakati nimeingia hiyo hema wakaniambia kaa chini. Wakanieleza uko na pesa ya Edwin? Nikaambia niko na pesa yake 5,000. Baada ya hapo wakaniambia sulipe. Nikaambia wacha nilipe. Sasa wata wako nipea time, wakaanza sasa kunishambulia na kuniswaka swaka, na wakanifunga mkono, wakanipika, wakanitesa kabisa muda mrefu. Baada ya kunitesa sana, nikaeleza ya kwamba tafadhali niwalipe pesa yenye niko nayo yote, hata kama ni 100,000 mchukue na mnibakishie uhai kuliko mnitese.
Kulingana na vile imeripotiwa kwamba my brother aliitwa kwa GSU camp, akapigwa, akadhulumiwa, na kwa sasa tunaomba tu kwa vile ni kambi ya GSU na GSU bado ni serikali, tunaomba haki itendeke, serikali itupe haki ya ndugu yetu.
Jamii ya kwamba ikiwa kuna wakubwa fulani ambaye wanajaribu kukinga ama wasuie tusiandikishe taarifa, tutang'ang'ana Hatutarudi nyuma, tutang'ang'ana hata kama hao ni wakubwa, tutang'ang'ana kiwango ya kwamba lazima Kenya ilindwe na haki ya kikatiba, kwa sababu Kenya kila mtu ako huru. Hata mwananchi ule wa chini ako na haki kuishi kwa njia mzuri.
Na ugonjwa wa trakoma ni miongoni mwa magonjwa 20 yaliyoorodheshwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, yani WHO, yaliyopuuzwa na unaoongoza katika kusababisha kupofuka kwa macho. Wafugaji wanaoishi kwenye kaunti ya Turkana ambao ni asilimia 27 wanaugua ugonjwa huo kutokana na kutangamana na mifugo, wamelazimika kuvuka mpaka hadi nchini Uganda ili kupata matibabu dhidi ya ugonjwa huo kufuatia ukosefu wa madawa ambayo yanayohitajika kwenye hospitali zilizopo hapa nchini. Vilevile, mpango wa serikali wa kupigana dhidi ya ugonjwa wa trakoma mwaka 2021 unalenga kuwatibu watu 2,826,638 katika kaunti 7 ikiwemo kaunti za Baringo, Isiolo, Kajiado, Narok, Samburu, Turkana na kaunti ya Pokot Magharibi.
We have as African countries, as Kenya, as Uganda, towards adopting the upcoming innovations in the world to speed up our elimination agenda. And just a tip on what we are doing as a country is that for trachoma, we are trying to see how can we speed up elimination. And to the best of my knowledge, we are trying to see how we can roll out multiple treatments to reduce the period within we need to reach the elimination.
This is a very significant event that we are now undertaking. Africans, we have been fighting each other along the borders. We had these border skirmishes just because of some plots of land, this and that, some issues. But working together across the borders to really prevent diseases and promote health is the first and the most important step.
Whenever we do drug administration, or where we administer the drug, some of the people miss some of the doses because they are the other side of Kenya. And by the time they come back, so it defeats the effort of us administering. We are trying to work together to see that we do it jointly with Kenya.
Kwingineko, na ule mpango umeanzishwa katika kaunti ya Bungoma kuwaelimisha vijana na hasa wasichana wadogo kuhusu mimba za mapema. Kwa mujibu wa wakfu wa Asha, visa vya mimba za mapema vimepungua kufikia sasa ikilinganishwa na pale mwanzo katika wakati wa corona mwezi Machi mwaka jana.
Watatu tangu tuanze, wengine wote hatukuwa tunajiwezea kulipa karo. Aidha tulikuwa tumepita mtihani, lakini ilikuwa inatubidi tuende kwa shule za umma. Lakini kwa kupitia kwa usimamizi wa Madam Ruth Awino niliweza kupata msimamizi. Sasa hii nasoma Mount Carmel Girls. Tumekuwa tukimzana na youths wengine, si mimi peke yangu nilipata scholarship, lakini ni wengi tukaweza kujoin vizuri. Sasa hii tuko form 2, tuendelea vizuri, na as youths we have decided to make our sub-county proud of our KCSE results.
Nimeona mambo na mashtaka kule kwa ofisi imepunguka. Saizi hakuna mashtaka sana sana, oh, watoto wame misbehave, saizi wako sawa. Hapo mbeleni tulikuwa na shida sana, saa yote unasikia ndo huyu msichana ameletwa amepachikwa mimba na bodaboda, lakini through hii kampuni ya Asha Has Foundation vitu zimekuwa rahisi kwa sababu watoto wameelewa na saizi wako laini moja.
Hawa vijana tulianza nao sasa ni miaka 3 na beneficiaries ni wanaingia sasa form 4. Hata ndio maana leo tumesema wakuje tuone wamefikia wapi, so that hata wakienda form 4 tujue kwamba wakigraduate kuingia universities ama colleges tabia zao ni mzuri. Tunafurahia kuripoti kwamba tabia zao mingi zimebadilika, ambayo pia imetranslate kubadilisha maisha kwa masomo yao, hawasumbui, na inafanya pia stakeholders wanatusaidia kutupatia bursaries kusaidia zile needy cases.
Mtazamaji, kwa zaidi ya miaka 30, Lamek Onyango mwenye umri wa miaka 60 amekuwa fundi wa saa katika barabara ya Oginga Odinga mjini Kisumu. Hata hivyo, baada ya ujio wa simu za mkononi Na wengi kuwa na uwezo wa kujua saa kutumia simu hizo, kazi yake imepungua, na sasa kwa mafundi wachache waliobaki kama Lamek, itafika wakati watalazimika kulikunja jamvi na kurejea nyumbani. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Mji wa Kisumu inajulikana kama mji wa uvuvi na samaki, hasa aina ya tilapia. Lakini mbali na ziwa Victoria, katika barabara hii ya Oginga Odinga, Lamek Onyango amekuwa fundi hapa.
Nimeanza hii kazi mwaka 90 na 90.
Hii ikiwa na maana kuwa kufikia sasa amekuwa na tajriba ya zaidi ya miaka 30. Lakini kabla ya kufika hapa, alianza na kazi ya kuwa mtu wa mkono katika kampuni ya Rift Valley Bottlers punde tu alipomaliza masomo ya shule ya upili katika mwaka wa 80. Lakini ndugu yake akamrai kujifunza kazi hii.
Sasa wakati hiyo hii kazi yetu ilikuwa vizuri sana, unaweza fanya kazi sipokuwa pesa ilikuwa kidogo na value ya pesa pia wakati hiyo ilikuwa juu. Ulikuwa unaweza fanyia hata kasama tano hivi na wewe uko na pesa inatosa wewe kuuliza watu yako, fanyia vitu zako za raha zako. Hata kama wakati hiyo pia nilikuwa bado ninakunywa pombe. Sasa hiyo pesa ilikuwa vizuri, tunaweza kufanya nayo chochote.
Baadhi ya sampuli ya saa amekuwa akiunda zimekuwa adimu, kwani wengi waliacha kuzitumia. Anasema miaka 20 iliyopita kulikuwa na mamia ya mafundi wa saa kama yeye.
Baada ya hii simu kuingia, ndio imeanza kuleta vitu mingi, kama masaa zingine haiwezi tengenezeka. Ikikuja unatoa injini yake unaweka injini nyingine, huwezi tengeneza vile simu tu iliingia na hizo masaa pia imetoka China imeingia.
Familia ambazo zilirithi saa za dhahabu na almasi kutoka kwa mababu zao bado huja kwake ili azirekebishe zinapoharibika. Ada yake ikiwa ni kati ya shilingi 500 hadi 1000, na zinapoharibika sana basi ada hii huongezeka maradufu. La kushangaza ni kwamba kwa sasa hakuna vijana barubaru wanaotaka kufunzwa ufundi wa simu.
Nikikaa sana hapa itakuwa kitu kama mwaka 5 ama 10 hivi niende retire, sababu kazi inaendelea kuisha.
Ni bayana kwamba teknolojia mara nyingi hupoteza nafasi za kazi za hapo awali na kutoa nafasi mapya ya kazi. Kwa Lamek na wenzake, bila shaka hawatakuwa na kazi katika siku za hivi karibuni. Kevin Ogutu, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, kwingineko, wakulima wa ngano kaunti ya Narok wana sababu ya kuwa na matumaini ya kupata faida baada ya serikali kubuni sheria ambazo zitakazohakikisha kuwa gunia la kilo 90 la ngano haliuzwi kwa chini ya bei ya shilingi 3700. Hili likiwa kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali ambapo wakulima hao wamekuwa wakipata hasara kwa kuuza gunia la ngano kwa bei ya chini mno, hata shilingi 1800 kwa kila gunia. Wakulima hao wakiwemo Julius Ole Marima, mkulima wa ngano mashuhuri kutoka wadi ya Melili huko Narok, wanasema kubuniwa kwa sheria hizo angalau kutawapa motisha ya kuendeleza kilimo, kwani wamekuwa wakipata hasara kutokana na bei ghali ya pembejeo ya zao hilo.
Shida tulio nayo moja ni wakati wa transport. Serikali imetuwekea kiwango kidogo sana cha mzigo. Tunabeba magunia 180 na ni gari mguu 10 ambayo inaweza kubeba mpaka 300. Na kutoka kule shambani kuna shida, kuna challenge juu ya barabara. Nikifikisha hapa mzigo, nafikisha mzigo hapa gunia 200 ama 180 na ninalipwa na 150. Inakuwa ni gharama kubwa sana.
Kuna watu wengi walikimbilia viazi, viazi ikalete shida sana. Saa hii tuko na shida ya viazi kabisa. Unakosa lori ya kuuzia kwanza, unajaribu kupeleka Narok, unaenda kukosa pahali ya kuuzia. Juu viazi imekuwa mingi, wanatolea kila mahali Narok.
Sasa imejaa mpaka sasa ingine inaenda kuwa mbegu huko, unakosa, hakuna pesa utapata. Kwa hivyo inaleta hasara mingi sana.
Na hata mwaka huu tunashukuru pande hii ya Melili ngano iko sawa, naona iko na pia bei si mbaya, lakini haikosi changamoto. Changamoto ya kwanza, kuna ndege pia wameanza kuvamia sisi na wanakula ngano sana. Kuna hiyo shida, hizo mandege wanakula ngano na wanajaribu kumaliza hata wakiingia tu guru moja tu ikiingia, wakiamuka utashangaa ni wengi sana. Tuko na hiyo changamoto, na pia shida ya ngano tena, madawa yake ni expensive kushinda vitu zingine za chakula zingine kama hizi horticultural za mboga nini, dawa zake ziko expensive, so cost yake ya production ndio iko na shida.
Na wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Migori wameapa kutumia muda wa wiki mbili za mapumziko kuwahamasisha wananchi kujiandikisha kuwa wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Wameapa hayo wakati Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeweka lengo la kuwasajili wapiga kura wapya 126,446 katika kaunti ya Migori. Wakati huo huo, idadi ya waliojiandikisha kuwa wapiga kura kufikia sasa ni 18,162. Wawakilishi wadi hao wanasema kwamba watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kuwa wanasajili idadi kubwa kabla ya zoezi hilo kukamilika.
So far we are in the third week. We are almost remaining with just 1 week. And the data that we are having at our disposal at the moment concerning the number that have registered so far is really, really discouraging. This forced us as leaders to come out today and appeal to our members, everyone, and all of them that had not registered before, to take this particular opportunity at the remaining short period of mass voter registration to ensure that they reach the various registration centers and ensure that they are registered within this short particular period that is remaining.
I would wish that all the MCAs, the honorable members, let us look for ID cards first, and then let us blame ourselves. The whole country has not reached the target, and that means there is something wrong, a miscalculation somewhere. We can't fail from the lake to the ocean, to the mountains, and up to the deep here.
We have teams in the sub-counties who are going round mobilizing, using media, radio station, local radio stations, and any other means, even using loudspeakers mounted on cars to call upon our people to come out and register in large numbers.
Tukirejelea tena taarifa kuhusiana na wamiliki wa vilabu ni kwamba wafanyabiashara katika sekta ya kuuza vileo kaunti ya Kiambu wameelezea furaha yao ya kuondolewa kwa kafyu, huku akisema hatua hiyo itaboresha uchumi katika sekta hiyo. Wafanyabiashara hao wameendelea kusema kwamba sasa wataweza kurejesha wafanyikazi wote ambao walikuwa wamesimamishwa kazi wakati wa biashara zao ziliendelea kudorora kutokana na masharti ya korona.
So far unaona leo ni siku ya kwanza vile curfew imeambiwa imeisha na job iko poa, watu ni wengi, people are so happy. So ninajua kazi itarudi back to vile ilikuwa, tutaongezewa salary, as in everything will be okay now.
Curfew kuondolewa inatusaidia sisi kama wasanii is because sisi tumerudi kazi. Saizi venye curfew imetolewa and everything, we feel like everything is back to normal.
Hapo awali masaa kama hii singeweza kufika place kama hii nika supper kama venye nina saa hii.
Mimi nimetoka Naivasha na nashukuru sana kwa kuwa nimeharasiwa na curfew na sasa sahii I'm very comfortable having my supper and I'm very grateful kwa kuwa pia mabiashara hizi zinaendelea vizuri.
Na maeneo ya Ganze, Kaloleni na Magarini, kaunti ya Kilifi yamekuwa yakishuhudia uhaba mkubwa wa chakula kila msimu wa kiangazi. Kwa sasa takriban wakazi 200,000 wanakabiliwa na makali ya njaa. Wafugaji katika maeneo kama ya Sokoke, Jaribuni na Bamba yaliyoko eneo bunge la Ganze wamekabilia hasara ama wamepata hasara kubwa baada ya zaidi ya mifugo 3,000 kuangamia kutokana na ukosefu wa malisho. Kwa sasa wananchi wameonekana kuchoshwa na kutoelewa ama kutolewa kwa misaada ya chakula ambayo wanasema hatua ama hutoa suluhu kwa muda mfupi tu.
Maji nayo ni shida. Kama tungechimbiwa maji maji mengi kidogo, hilo ingekuwa kidogo tunapumzika nalo.
Tuchimbue mabwawa, ama hata ikiwezekana tuweze kuchimbua hata visima, boreholes, ili tuweze tuchimbue boreholes tena tuweze kuelimishwa pia mbinu za ukulima bora, tufanye irrigation ili tuweze kupata mazao.
Tumeangalia tukaona kuna mahali pengi tunaweza kuchimba hivyo mabawa, na tumeangalia bado tunapata costings kutoka kwa contractors na hawa watu ambao wanachimba, watuambie itagharimu pesa ngapi kuchimba moja, na tumeangalia lakini tunaona mchanga wa hapa ni mchanga tu mwenyewe, kwa hivyo lazima kuwe na njia ya kuweza kustahimili ile maji ya dumu kwa muda mrefu.
Kama tunataka kutatua matatizo ya kaunti hii, lazima tuweke pesa katika mambo ya maji. Hii Ganze, vile huyu mheshimiwa wenu amesema, inahitaji bwawa yake ya Ganze hapa, ndio muweze kupata maji ya hapa, muweze kuhakikisha kwamba mifugo yenu iko na maji, nyinyi wenyewe mko na maji.
Na mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye Dira, ambapo nitakuwa ninakuandalia tukisaidia na mwanahabari mwenzangu ambaye atakuwa ni Nicholas Wambua, ambaye utaungana naye kuanzia mwendo wa saa 12 jioni hii. Hata hivyo, kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha michezo cha Zilizala Viwanjani. Endelea kuwa nasi.